Tamaa.
MBH Ministry.
Kujikatia tamaa wewe kama wewe. Aya, hivi unajua kuna watu maelfu wako nyuma yako wanasubiri ufanikiwe? Hivi unatambua kuna watu wangapi wako nyuma yako wanasema baba yangu lazima akifanikiwa ananishika mkono? Je, ukikata tamaa watu hao watafanikiwa? Ni ngumu kufanikiwa, kwa sababu kiongozi au kioo chao wanachojitazamia kimeshavunjika, kimeshachoka. Hiki kioo kiwezi tena kutuonesha vile vile, kitatuonesha watoto watatu wanne wanne. Kama unaijua kusudi Mungu aliyeweka ndani yako, ni mbaya sana kukata tamaa. Wanaokata tamaa hawajajua Mungu ameweka nini juu ya maisha yao. Kinachofanya watu wakate tamaa ni nini? Moja, hali ngumu ya kimaisha. Mbili, mawazo ya kupindukia. Lakini tatu, maumivu yasiyokwisha. Unaelewa vizuri? Maumivu yasiyokwisha. Na haya maumivu ndio yanapelekea mtu huyu kukata tamaa. Ai, na nini ni kitu gani kinachomshawishi mtu kukata tamaa? Moyo unapochoka. Ndipo linapokuja neno kwamba nimechoka na nimekata tamaa. Kama ni ndani ya ndoa, unasikia nimechoka hata kuishi na wewe, nimekukatia kabisa tamaa. Jua ndoa ikifika namna hiyo iko hatarini katika kuvunjika. Ni vyema kurudi na kuanza kupangana upya. Yoyote anayekuja kwenye maisha yako ana kusudi la Mungu. Kuna wengine watakuja, watakushika, watakuvuta mpaka hapo. Kuna wengine atakuja, atakuchanganya changanya, atakushika, atakurudisha nyuma. Lakini kuna yule ambaye Mungu amemkusudia, atakushika, ataambatana pamoja na wewe mpaka kule mbinguni kwa Baba.